E bana, mrembo Paula bado ameendelea kumfariji bi mkubwa wake mamake mzazi Kajala Masanja, ni mizawadi tu. Naambie pia wakati nakujuza kile ambacho amekifanya Paula, lakini pia nimeona Kajala Masanja ameweza kumshukuru na kumjuza pia namna gani ambavyo anampenda mwanae kipenzi wa kuitwa Paula. Wewe pia unaweza ukanambia kupitia Christmas hii hapa, ile Boxing Day, kitu gani kikubwa ambacho walikifanya kwa mtu yeyote ambaye wanampenda, especially kina mama zetu huko. Jamani, mliwafanyia vitu gani vikubwa mpaka unaweza ukatutambia hapa kwetu sisi hapa wanaochemba, tujuze kwamba mimi bana nilifanya moja mbili tatu, itakuwa imekaa poa sana, wakati nakufahamisha kile ambacho Paula ameweza kukifanya kwa ajili ya mamake mzazi, na hajakubali pia siku iende bure kabisa bana. Wanasema kwamba sasa hivi ni kama mchezo umegeuka hivi. Kipindi wakati Paula yuko kwenye matatizo ile time mara kapigwa chini na Rayvanny, mara Harmonize sijui kamuonyesha kitu gani. Mamake alijitahidi kidogo kumweka sawa kwa kumtoa out, kumpa mazawadi kibao na nini na nini, lakini sasa hivi bwana bi mkubwa mpira umemgeukia kwake. Mtoto anajua kabisa kwamba mama alipenda, alafu sasa hivi yupo kwenye stress. So mimi nafanyaje kumfanya yeye awe na tabasamu la kutosha? Nimejizawadi kwa kwenda mbele. Hakuna ambaye afahamu kama juzi kati Kajala Masanja alikuwa zake South Africa baada ya kupata yale ma stress na nini, lakini tulijuzwa kwamba lile bata lote ambalo Kajala alikuwa anakula South Africa aliyeweza kuligharamia anaitwa Paula. Mimi na wewe swali letu ni moja tu mpaka leo, eti Paula bwana, biashara zake ziko wapi? Yani mpaka ana spend money kiasi hicho? Duka kweli bana, maduka yana pesa, si mnaona kinavunja bei Freddy, sio ana maduka bana, too much money na nini. So kwa nini Paula pia ashindwe kuenjoy? Kwa sababu yeye pia ana duka. Sema bwana Paula hata akatiana duka maisha yalikuwa poa sana kwa upande wake. Sema usiombe sasa umekaa zako kitaa, life limekaza nini, pesa hakuna, alafu unaona binti Paula anakula pesa nyingi kiasi hiki. Hapo ndio utasikia kuna stories zinahusu udangaji. Kuna stories zitamuhusu Jux humo ndani, kuna stories zitamuhusu Rayvanny humo ndani, kuna stories zitamuhusu Makonde humo ndani. Ili mradi tu kama unavyojua pia bongo ilivyo. Bongo hivi ndivyo vitu huenda, yani hivi ndivyo vivyo vivyo. Bana, kinachoendelea sasa hivi ni furaha tu kwa Kajala Masanja. Tulijua zawadi zimekoma, ameweza kushare na sisi zawadi nyingine, na nikujuze tu mtazamaji kwamba kama unaamini zawadi kwa jamaa hapa anasema da, bado pesa za Makonde zinaendelea kutapanywa. Bora yani, omba mtu akwambie kauli yoyote ile kwenye matumizi mabovu ya pesa za mtu, sikwambie umetapanya mali. Yani unatapanyaje wewe? Unajua kutapanya ni matumizi fulani ya hovyo hovyo. Yani wewe sasa ndio hovyo hovyo kabisa. Jama jama. Basi bana, alichokifanya mtoto wa Kimakonde yeye baada ya kujitoa, hatujaona akiendelea kuongea chochote wala nini. Sasa Paula ameweza kushare na sisi na hii picha bwana imeanzia kwa Kajala hii video. Ameshare na sisi baadhi ya video clip kali tu ambayo inaonyesha zawadi ya maua ambayo Paula ameyanunua kwa ajili ya mamake mzazi. Ni zawadi na kadi ambayo ina maneno fulani mazuri hapa. Nafikiri Mwenyezi Mungu akizungumza vizuri na mimi hapa inabidi nikusomee mtazamaji ama mwanachemba mwenzangu wote tuweze kufaidi au vipi bwana. Lakini pia hapa mwanzo ameanza na I love you mama, and hapa chini pia nafikiri yako na kitu kama I will always love you na vitu vingine kibao humo ndani, na hapa chini pia amemalizia kwamba yeye ni Paula na anachokifanya ni kuhakikisha pia mamake mzazi anazidi kuwa na furaha. Unajifunza nini mtazamaji? Wakati unatazama vitu kama hivi, udako, burudani na nini, inabidi uwe na cha kujifunza pia pale ambapo utaona bi mkubwa wako anapitia situation ambazo hazieleweki. Kama una milioni, mfanye afurahi kwa hiyo buku ambayo wewe uko nayo. Mimi najua mama zetu pia wanapigwa chini sana na baba zetu huko kwenye mahusiano kitaani. Sema sisi waga tunaona kama jukumu ni la bi mkubwa hivi, yani huwezi kuingilia furaha ya mama. Na mama zetu bwana hatuwekagi wazi kuonyesha ana stress, yeye anataka kukufurahisha tu mwanae ucheke.
Kwamba achana na yeye, babako kaondoka, lakini mimi bado na smile na nini, unajua zile mambo. Lakini kiukweli unatakiwa kujua kwamba mama pia ni binadamu, anahitaji love, furaha na nini. Sasa kuna washikaji najua imepita Krismasi na hakuna namna ambayo mmeifanya kwa ajili ya familia zenu, kaka zenu, dada zenu, brothers huko mtaani. Inakuwaje kwa mama zenu hakuna hata Boxing Day kitu mmefanya, inakuwa haikai poa bana. Mimi najua wanaochemba wote mtakuwa mmeupiga mwingi huko maskani. Kama Krismasi haikwenda poa pia kwa upande wako, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, bado tuko na mwaka mpya, siku ni mingi, siku moja ni siku ya kuiheshimu sana, kwa sababu ni siku ambayo inaweza kubadilisha pia maisha yako, na usiamini kile ambacho. Au vipi mtazamaji? Kumbe kuna kila sababu pia kumwamini Mwenyezi Mungu. Mimi na sign out bila hapa. Wachache sana ambao wamebahatika pia kufika mpaka tarehe ya leo, lakini tumepoteza pia watu wengi, so it's better pia kama utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwenye maisha yako. Bana, kile Chamber, acha mimi ni sign out, lakini hivi ndivyo Paula alivyofanya kwa ajili ya bi mkubwa wake. Baadaye.